Ya mboga. Bwana asifiwe sana. Na hawatakosa kukufa katika ile ukoo, hawatakosa kukufa katika ile familia. Na wakishamaliza matanga, utasikia watu wa ukoo, jamani, mambo inaendaje mpaka tukutane. Kama mahali pengine niliona wewe mama fulani kwa siku ana bana balinga mebaki na watoto wangapi? Hai, na siku na hai. Na kwa boma fulani nanipata sasa. Wale wanajua hesabu ya ile ukoo na wanajua vile walipatana kwa kila mwezi. Saa hiyo hawatoi, wanangojea mambo ifanye nini, itokee. Na ikitokea wanakuja kuua ng'ombe. Wako radhi waje kuua ng'ombe kubwa sana, kubwa, na hata warudi waongeze na mtoto kama ngache boru ya Amerika ikenda huko yasindikiza bei mboga, lakini kwa wale ile kamati wanajua wamefanya nini. Unastuka mama na mama, mimi nakueleza mambo ile nilikuwa naona na inafanyika na mpaka sasa inafanyika. Na watu walipoingia kanisani wanasema ni wakati wa neema, ni wakati wa neema, lakini bado watu wanaendelea kufa. Sio, unanielewa sasa? Na ndiposa unakuta usipofundishwa hivi sasa hii wale watu wameingiwa na ile madhabahu ikawakamata, hawataki kusikia hii injili ya madhabahu. Wakisikia watakubali, lakini hawataki neno. Bwana asifiwe sana. Watataka kutoa sadaka, lakini neno hawata. Siko unanielewa hapo sasa? Maana mapatano yao walipatana bila neno, walipatana na maneno, walipatana na kuchinja, walipatana na wakaelewana. Na walipoelewana wakaendelea kufanya nini? Kutoa sadaka. Haijalishi utatoa sadaka kiasi gani kwa shetani, na shetani hawezi kukuacha mpaka usipotoka kwa hiyo maagano. Haleluya. Tunarudi pale wakati nilipokuja kwa huyu mzee yako hapa. Ilikuwa mwezi wa 8, ilikuwa inafanyika nini?
Kila mwezi wa 8 vijana wale wameoa wana watoto wawili wanaenda.
Kila mwezi wa 8 ilikuwa imewekewa target. Kila mwezi wa 8. Ukioa tu inaangalia, ukishafikisha watoto wawili, hiyo mwezi wa 8 wanakuja, unachukuliwa, unawacha mama mjane. Na ilikuwa hairuki, maana ni signal ilikuwa imewekwa. Sasa usipofundishwa neno la Mungu mpaka ukaelewa kabisa, maana sasa hivi watu wengi wanakimbilia kama ni kuvunja madhabahu. Kuvunja madhabahu wewe. Ya kubomoa Ashera na Baali na Ashera na kusoma 7,000. Alafu hata ukitoa 10,000 na mama ndio itavunjika haraka, anga yako ifunguke. Lakini hakuna kitu. Haleluya. Maana yale madhabahu bado haijaondolewa. Yale maagano bado haijaondolewa. Haleluya. Ulichanjwa mpaka Dar es Salaam, bado hujaambiwa hizi namba ulichorwa ya nini, mpaka uondoe ndio Mungu akubali ukae pamoja naye. Ndio kama ni maisha ulipewa uweze kufanya nini? Uweze kuwa na Mungu. Unaona watu saa hii wanateseka, ni wala watu nasikia Bwana asifiwe, Mungu ni mwema, hadi nazidi kuona Bwana. Ndio unamuona Bwana. Huyu ni Bwana gani unamuona? Bwana wa magonjwa. Haleluya. Bwana wa magonjwa? Hapana. Bwana wa afya ndio tunataka. Bwana wa baraka. Bwana Mabadiliko. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema wazi, Mungu anatibu roho kwanza. Ukishapona roho hakuna mahali utafika. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawaeleza hapa, kama ningekuwa mimi ni mtu wa kubeba mambo, unafikiri huduma unaweza ukaipata? Eh? Mkae na mtu, na ni mtu unamwelewa, na ni mtu hata saa ingine wewe umemsaidia, na ni mtu ambaye hata akilala mgonjwa, kwa sababu unamheshimu, unaenda hata kokorezi kwenda kuduke majiboru kumredi. Bwana asifiwe sana. Na ndio amekuzunguka, amekuzunguka, amekuzunguka mpaka ameona vile amekuzunguka hawezi, na anakuja kukusalimia tena akupige kifua kabisa, na mpaka anene na lugha rararararara. Ile mwana kudwa kusefuye. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa kama mama nani unasema tunabeba, amekuita tu mbwa, sungezimia. Haleluya. Unajua Biblia kama una watu watakuwa kifundishwa kila siku na kuwekewa max, ndio unaweza ukajua uko na Yesu ama Yesu wako alikufa. Ndio unaonaga tunakutanika, tukikusanyika hapa kama ni ushirika, tunafundisha, tunafundisha, unafundishwa, unafundishwa mpaka unasema hapa bado. Unaona? Sasa kama Yesu angekuja kabla hujaondoa huyo mtu, nadisea isabekeli tukutererezai bwana ukaso ai dada tulimuona kila siku na hapungui kwa ushirika, kwa hivyo tuko na imani kabisa wameja kuingia. Bwana asifiwe sana. Na mimi unajua mimi ni Mungu amenipatia neema nyingine. Kabona mtu aenda direct, nikimwangalia hivi najua huyu amefi. Lakini huyu aenda makindo hii. Mode nyumbai yai. Mnaona huyu hajaenda. Banduya kaba kelele ya vikedi vikedi hai bye bye mkabia bye bye umuntu okanya. Labuke uchalo mba kindo nguku. Eh? Bwana asifiwe sana. Nilionanga mali mimi, unajua mimi nimepewa hiyo neema. Ngaangalia hivi. Huyu jamaa hata kama watu wamepiga nini vigelegele hapa mpaka roho wa Mungu akashuka hapa hakuna kitu. Na maana siku chache kweli sikia tayari amekuja. Wafua mara kwa dada wake. Wa. Gap. Kuja na ogo ni rubasana. Cho. Ga ga paka kaburi. Wawesikira he. Kwende kugore pastor na usesoweke. Na wawa ni kindu. Liruba. Acha niwaelezeke mambo mwelewe. Unajua aje hakuwa ameenda. Kwa papa anasumbua watu. Haya, dende ga. Kwa bona mboga. Ona fikiri mtu na mnakumbuka zile ng'ombe za Plan International iveheshi na weva bado hata haijamaliza mwezi. Unanielewa? Anaambiwa afanye nini? Achinje. Kachukuliwa rara mpaka kwa nyumba. Kwa kabati juu. Kaambiwa unaona hii nini? Ni saa. Isa akuneke mwasa ropo. Obuka na kivigelegele. Haleluya kule bandunde bifaga. Haleluya. Na ilikuwa ni Jumapili, kakimbia kanisani. Nomo mbili kaba vigelegele. Haleluya. Hey, wale bandunde bifaga. Ehe. Wiko huu ndugu amere kuncheno uje kunai. Eko na malombi kama kumbusho. Na oho mchungaji na zero kusesobeke.
Bonya malombi. Ha? Ta? Hai wagoreche nihi. Hai dada naiche kufungu eva kafani maribaya ai. Wagorenie sheni. Anasifiwe sana. Siliwekwa chini. Na sanya shekoge kaweka ne kwa umwasa wake. Baada ya hiyo nini, yule usini mwasa wake tayari akapigwa na stroke. Ni kwani stroke inakuwaga nini? Stroke inakuwaga ni mauti. Unanielewa? Ni roho ya mauti. Sasa kama hutaweza kuachana na mzigo, utakuwa tu utajaza fomu bure. Ndio naelezaga watu. Wewe utajaza fomu bure, utamaliza wakati wako bure, utachelewa bure, na kitu ambacho cha kuacha ni kidogo. Haleluya. Nilikuwa nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa ametoka Kitale. Alikuwa anakaa Nairobi lakini ameolewa wapi? Kisumu, lakini anakaa Kitale. Walikuja hapa. Sio kama ulikuwa hapo siku ile. Ulikuwa hapo. Wale wadada wawili walikuja kutoka Kitale. Bwana asifiwe sana. Na yule dada mwingine ana gari. Haleluya. Na gari yake ni zile gari ambazo zilikuwa hazitumii mafuta sana. Na ile gari akawa mueleza dereva yake, usijaribu kubeba ng'ombe na gari yangu. Lakini kwa sababu ya wanadamu, akaenda akapata dili, akabeba nini? Ng'ombe. Alipobeba ng'ombe, ingawa gari haikuharibika, lakini mwisho wake ile gari ikawa kuna shida. Akaja akaiweka nyumbani. Akaambiwa hii gari driver anabebaga naye ng'ombe, kama hujui. Hai, kama anabeba naye ng'ombe acha ikae. Haya. Ilipokaa mtu mwingine akakuja. Hii gari yako bwana naitaka. Oh, iko na shida hivi na hivi na hivi. Ah, hiyo shida si kitu. Tatengeneza. Sasa chukua pesa. Nitakuja kuchukua gari. Kwa yule mtu alikuja. Anataka ile pesa iliyobakia achukue gari ndio yule mtu aende kule. Yaani akaage na gari ndio aje. Mungu alipokuja hapa, Mungu wangu akaniambia, mama nataka kuna shida, matatizo. Kamwambia mama, hata kwani una matatizo? Haya apostle, niko na matatizo makubwa sana. Mwambia hakuna matatizo mama. Kile kitu kinakutesa. Hata hakunieleza kwamba kuna gari. Mwambia mimi naona Mungu ananipeleka mpaka Kitale sasa. Kuna gari nzuri na kuna mtu alikulipa elfu sijui ngapi ndani, alafu ikabaki 35,000. Na hizi pesa mnapigana naye mchenga kila saa, kila saa. Sasa Mungu ananiambia hivi, kama hutaamini huyo Mungu wangu, wewe ulipata pesa nyingi sana. Ile kitu nataka ufungue mlango. Mungu anafungua mlango. Bwana ananiambia usamehe hiyo pesa 35,000. Hakuna nini, hiyo kitu ndio inakufungia mlango sasa. Maana saa yote ulali. Unafunga na kuomba hata kwa ajili hizo pesa 35,000. Mungu ananiambia usamehe hiyo. Yale yangu hapo. Na kutoka wakati huo Mungu akafungua mlango mkubwa sana. Akasema, kamuuliza, kweli umesamehe? Hebu shika roho hivi. Nasikia hata roho vile ilikuwa nafanya dudu hakuna. Basi Bwana amefungua milango. Hiyo milango imefunguka. Na wacha nikwambie Mungu vile anafanya. Watu waliona ni kama kitu ya mchezo. Manake alikuwa na kazi kubwa, lakini siku akarudishwa tena shule kwa hiyo kazi kubwa hiyo. Bwana asifiwe sana. Kazi Kazi kubwa. Akarudishwa shule, yeye ni mkubwa tena akapelekwa shule ili akuwe na uja. Kumbe unaona ile kitu ndio ilikuwa nafunga. Hii kitu kidogo tu. Kwani hizo shilingi 35,000 ukianza kuhesabu kwa kila siku unatumia pesa ngapi? Hiyo ni kwa mwezi ni kwa kila siku natumia kama 1000, 1200. Saa hii wale watu wanapiga simu, unapiga unamaliza credit ya pesa ngapi? Ama bundle ya pesa ngapi? Haleluya. Sasa Mungu ile kitu anataka ni moyo wako. Haleluya. Ndio siku moja juzi nilikuwa nazungumza hapa. Kwambia ile kitu inatesa mwanadamu. Tunakuja tunafunza, unaomba, unaomba, unatoa jasho, unatoa makamasi ati sijui umepata roho wapi? Na hapo umebeba wifi. Hapo umebeba mother in law. Hapo umebeba father in law. Hapo umebeba jirani. Kwanza vile mvua imenyesha namna hii. Hai, soko zangu. Wewe mapembe kapoka gamerelwe. Paka hata dada mwenye ameokoka kumpaka na anajuana na Mungu, anaenda kuwekea kuku za mwenzake nini chumvi. Ai ni hebu niambie huyo mtu anaenda mbinguni huyu? Eh? Sasa wapendwa, mbinguni si kitu ya kwenda kupamba, yani kitu rahisi rahisi hivyo. Eh? Unabeba mzigo ambao si wako. Lazima ukubaliane na neno. Haya, Paulo akafundisha kanisa sana. Kawaambia ukikasirika na mtu usiwache jua ifanye nini? Tokome. Sasa hiyo yako kubangilongera kwa bango msabi ama na wangu ilimaliza miezi mingapi? Eh? Haya, unapata alsa bure, unaanza kusumbua mtumishi wa Mungu. Yaani kuna na hata na baba alsa. Ndio unasikia mimi siombiage alsa mimi. Alsa nikufundishe neno. Utoke kubebana na mtu. Alsa zinafanya nini? Eh? Maana hata mkienda kukutana naye kwa mtoni, kwa sikira hicho klabu cha bonya wa. Ha? Ona jumiza bure. Tena na usiku, hey, haleluya. Na unajua watu kama hawa wasemagi Bwana nini awasamehe. Kazi yao ni kuvunja. Tenda Bwana. Tenda Bwana. Uko ni mkono wako. Tenda Bwana. Usipotenda Bwana, naibisha jina lako. Haleluya, haleluya. Wewe ndio bado. Eh? Bwana unalazimisha Bwana atende. Atende nini? Wewe ndio uko na shida. Sio kama unanipata. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unaona saa hii kanisa liko na problem iliyo ndani ya kanisa saa hii. Watu wanataka kuona pale. Haleluya. Watu wanaona wapi? Pale. Hawaoni hapa. Nataka watu waone ndani ya kanisa. Wewe mwenyewe uliokoka ujitayarishe ama ujitengeneze ndio uone pale mbele. Haleluya. Na ndiposa unakuta nilikuwa nazungumza na Mungu asubuhi. Unaona Yohana. Haleluya. Kijana Zakaria. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa ametoka katika familia ya ukuhani. Haleluya. Ya ukuhani. Na kwa sababu yeye alikuwa anatayarisha njia ya uzima, kutayarisha mipango ya Yesu kuzaliwa na kukuja kukomboa ulimwengu ama kukomboa mwanadamu. Mwenye anakuja kukomboa mwanadamu ametoka katika familia ya kifalme. Na nampata hapo mama katika ukoo ya Jese. Ukoo ya Jese ndio yenyewe ukoo ya kina Daudi, ambapo ni ukoo ya kifalme. Haleluya. Ambapo kwa sababu ni ukoo ya kifalme hawangeweza kufanya kazi ya huduma ama ya ukuhani, ya uchili. Na nielewa sasa. Hawangeweza kuwa mabishop, manake wako na laini ya ufalme. Hapo ndipo Yesu ametoka. Haleluya. Sasa ili ile kazi iweze kukamilika, Yesu akakuja akiwa katika ukoo ya kifalme. Yesu hangeweza kuhubiri Injili kama bado hajapata mafuta kutoka kwa kuhani. Sio, unanielewa hapo sasa? Haleluya. Na ndipo unakuta sasa hii kuna problem kubwa katika kanisa la Mungu. Hivyo kama ma MC hata pekee Mwalugongo tunawaombea waongoze vijiji vizuri. Lakini kama madhabahu ya Mungu haina nguvu ya Mungu, huyu Mwalugongo ataweza kupata amani? Hawezi. Unanipata sasa? Na ndipo unakuta sasa hii kama ma MC wetu sisi tunawaombea, lakini kama yale madhabahu ya Mungu haina nguvu ya Mungu ya kuweza kurekebisha huyu mtu ako katika ufalme kwa serikali huko, wanakuja kutafuta mafuta kwa kuhani.